Kupambanua roho,
Uh-huh. Prophecy.
unabii,
What did I forget? Is that what else? Faith. Faith.
miracle hiki,
Miracles. Amen. Faith and miracles.
matendo ya miujiza.
Okay, so when they operate, they give an outward sign that the Holy Spirit, that God is real.
Unajua vile vinapofanya kazi vinamdhihirisha Mungu kwamba Mungu ni halisi, kwa hivyo vinapiga kelele.
Uh-huh. Amen. So that's the bell, right?
Ndo zile njuga zilizoko miguuni.
Uh-huh. That's 1 Corinthians chapter 12.
Hii ni Wakorintho wa kwanza 12
And then 1 Corinthians chapter 14.
na hii ni Wakorintho wa kwanza chapter mstari sura ya 14.
14. Uh-huh. Okay, so what comes in chapter 13?
Ile inayokuja katika sura ya 14,
1 Corinthians chapter 13, what is it about?
Korintho wa kwanza sura ya 13, sura ya 13 inasemaje?
13.
La.
Love. And love is a what?
Na upendo ni nini?
So we had the gifts of the Spirit, so what is love the first of?
Kwa hiyo tuna vipawa vya Roho Mtakatifu. Sasa upendo ni nini?
The fruit of the Spirit. The fruit of the Spirit.
Tunda la Roho, tunda la Roho.
Uh-huh. Amen.
Amen.
And so Paul writes,
Kwa hiyo Paulo anaandika.
1 Corinthians 12, bell.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu, Paulo anaandika Wakorintho wa kwanza kengele,
Uh-huh. 1 Corinthians 13, fruit.
13 matunda,
1 Corinthians 14, bell.
14 matunda na kengele,
Uh-huh. So he's showing that we have that robe on and that anointing is on us.
kwamba tuna zile kengele njuga kwenye miguu yetu.
Amen. You a tough crowd, I tell you. Amen. All right, let's do numbers. We're going to do numbers. We're going to get out of here. Amen. One is God. The number one is God.
Moja ni ya kwanza ni Mungu.
One is God. Hear, hear, O Israel, the Lord thy God, he is one God.
Mungu, sikia Israeli, Mungu wetu ni mmoja.
Uh-huh. Two. Two is the number of witness.
Mbili ni namba ya mashahidi.
Witness.
Shahidi
He sends them out two by two.
aliwatuma wawili wawili.
Uh-huh. Three.
Tatu, tatu ni nani?
What is three?
Ni nini?
Trinity. Amen. It can be the Trinity.
Utatu, Utatu Mtakatifu, ndio.
Uh-huh. Amen. What else can it be? Three.
Inaweza kuwaje pia namba tatu?
Uh-huh. We'll see it all through the Old Testament.
Tumeona sana kwenye Agano la Kale
It's the death, burial, and resurrection of Jesus.
ni kifo, kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Uh-huh. Amen. So, because if we go into John chapter 2,
Kwa hiyo ukienda kwenye Yohana sura ya 2
it says on the third day.
anasema katika siku ya tatu,
And we'll see in the Old Testament it'll say the third day.
na katika Agano la Kale tumeona siku ya tatu.
Uh-huh. How many days was Jonah in the belly of the fish?
Je, Yona alikuwa siku ngapi kwenye tumbo la samaki?
Uh-huh. 3 days and 3 nights.
Alikuwa siku tatu mchana na usiku.
Uh-huh. Amen.
Amen.
Uh-huh. What about four? Four.
Ziko kama nne. Namba 4.
Four.
4.
Basil? Huh? It can be, yes, the world, the earth. That's right. Amen.
Namba 4 inaweza kumaanisha dunia.
Uh-huh. North, south, east, west.
Kaskazini, kusini, mashariki, magharibi.
Uh-huh. Earth, wind, fire, water.